Na ambaye anasema anataka kupatanishwa na mke wake. Bwana Peter,
Ndio hiyo baba ni mimi.
habari yako Bwana Peter?
Ni mzuri sana mle.
Na hii simu yako ina tatizo ama ni vipi?
Hapana, si tatizo hata ni saini niakaa mbele nini, unajua kwa sababu nilikuwa nasimama.
Hebu simama mahali huko ndio nikupate vizuri Bwana Peter.
Ndio nimesimama mahali pazuri.
Sasa Peter, ulikosana na mke wako lini?
Unajua ile mwaka 2018 ndio nilikuwa sana yeye.
2018, hiyo ni mwaka uliopita.
Mwaka uliopita.
Nini ilifanyika Bwana Peter?
Nilifanyika wakati niliuza shamba.
Ati?
Wakati niliuza shamba.
Uliuza shamba, ehe.
Sasa wakati niliuza shamba ndio akanipeleka kwao, nilioa yeye akasema tubomoe mabati, tubomoe nyumba ya mabati 22 tunyenyewe tuende kupaka kwa, ndio nikapatia 20,000 tukaenda na yeye mpaka kwao. Kwenda mpaka kwao ndio akanipeleka mpaka Nairobi. Kurudi Nairobi tunarudi yeye mpaka nyumbani ndio akatoroka tena akaenda. So hata nikashinda shida gani mimi na yeye leo. Sasa ndio tena akaenda, vinalienda tu akarudi tena. Sasa mpaka na leo ndio tena juzi vinalienda akarudi, ati kwa sababu mimi napenda wanawake sana. Sasa kwa sababu ninapenda wanawake ndio leo naomba kwake kama nijue suluhisho yake, nijue kama nimekosa niombe yeye msamaha, tukae na yeye. Najua kukaa bila mwanamke ni kazi ngumu sana. Ndio naomba yeye kama nilikosea niombe yeye msamaha, aba tukae na yeye maisha. Na hata sasa maisha hapa Garissa.
Bwana Peter, enda polepole. Una miaka mingapi?
Miaka 41.
Una 41. Huyu mke wako mmeoana kwa muda gani?
Uliona tulikaa na yeye karibu miezi 6 hivi. Sasa vile nilikaa hata nilikuwa naamini yeye ni mke wangu.
Bungo, Peter ngoja.
Niliambia
Jibu maswali yangu, acha story mingi. Umeoana na mke wako kwa muda gani?
Miezi 6 hivi.
Miezi 6. Sasa unaita ni ndoa?
Sasa tulikuwa tunapaa hata nilienda mpaka kwa hata wazazi wake akasema pa ukuja sasa uleta mahari.
Una miaka mingapi? 41. Na mke wako ana miaka mingapi?
Karibu 30 kitu hivi, unajua sijui miaka yake sana.
Sasa huyu unaweza muita mke wako Bwana Peter, mna mtoto?
Asina na yeye mtoto.
Na sasa utamuitaje mke wako?
Kwa sababu roho nampenda yeye. Najua kukaa na mwanamke duniani ni kitu ya maana sana.
Mume
Sasa na najua kwa sababu tena kwa sababu ya tamaa ndio nitaka kuomba msamaha kwake, niachane tamaa hii duniani.
Peter. Wewe Peter nisikize. Mlikuwa mnaishi wapi na mke wako? Mlikuwa mnaishi wapi?
Huko Teso, huko nyumbani, hata wakati niko sijatoka tena. Nilikuwa nafanya kazi ya ujenzi, hata sasa nafanya kazi ya ujenzi hapa Garissa.
Mlikuwa mnaishi na yeye wapi?
Huko Teso, huko nyumbani Teso.
Nyumbani kwako ni Teso.
Teso mahali anaita Upset.
Na mke, kwa hivyo mlikuwa mnakaa kwa nyumba moja na mke wako?
Tulikuwa tunakaa kwa nyumba moja, mimi pia nilikuwa naamini yeye kama mke wangu, tulikuwa tunapendana, yeye pia alikuwa ananipenda, mimi pia nilikuwa nampenda. Sijui kwa sababu shetani aliingia katikati, sijui ni nini.
Peter, punguza maneno eh? Mara ya mwisho mmeonana na mke wako ni lini?
Hata ile vile juzi nilionana 2000 ilikuwa Januari mwaka tu hivi.
Januari hii mwaka.
Ndio alikuja tena kwangu, ndio akatoroka. Vile alienda tu asubuhi mpaka na leo hajarudi.
Na okay, anyway, Peter, fanya hivi, sitaki uongee maneno mengi. Nataka kumpigia mke wako simu. Na ukianza kuongea, ongea na utaratibu, kwa sababu wewe una mambo mengi mpaka unanishangaza. Uliuza shamba?
Niliuza shamba kwa sababu wakati niliuza shamba kwa ya kujenga nyumba hii.
Hiyo ndio nataka kujua, uliuza shamba sio?
Niliuza.
Haya. Haya, subiri hapo nijaribu kumpigia mke wako simu tuone mambo iko vipi baada ya muda kidogo sana. Usikate simu tafadhali eh?
Siwezi kata.
Subiri tu hapo, nataka kumpigia baada ya dakika kama 2. Karona nipata? Halo? Do sasa inakuwaje jamani? Halo?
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 Caroline.
Ninakusikia.
Ngoja ngoja kidogo bwana Peter. Halo Bikaro. Halo. Halo. Hey, oh, Bi Caroline nayo simu inapiga kelele, utafikiri sijui kuna kelele sana. Nashangaa yuko wapi. Caroline. Halo Peter. Hebu zungumza na Bi Caroline. Hebu zungumza na Bi Caroline.
Halo Karo. Ala, habari yako? Najua kama nilikukosea, naomba tu msamaha kwako. Najua kila mtu anakosea duniani hii. Naomba kama chenye nilikufanyia mbaya, ninaomba tu msamaha, turudiane kama bibi na bwana. Najua kila mtu duniani hii anakosa. Chenye kama nilikukosea, hata wakati nilikunyang'anya simu, nitakununulia simu nyingine. Rudi nyumbani tukaa kabla sasa ninakaa hapa Garissa, hakuna ile mtu ananipikia, hakuna mtu ananisafishia manguo. Unajua anasemanga duniani Mungu anasema bila niumba sisi watu wawili, alipanga sisi watu wawili tuishi, tukae watu wazuri, tukae duniani, tukae watu wazima. Sasa saa zingine nikipigia simu na niwekea kwa blacklist. Ndio naomba msamaha kwako siku ya leo, unisamehe siku ya leo kama nilikosea, naomba tu msamaha kwako.
Haya Peter. Asante sana Bi Caro, nasikia yuko kwa line lakini azungumzi, lakini anakusikiza, sijui kwa nini.
Anakuanga tu hivyo saa zingine bwana mlea ananiwekea kwa blacklist.
Oh, kwa hivyo amezoea kupokea simu lakini azungumzi.
Ndio naomba msamaha kwake, kama ata najaribu kwake ata saa aanza kuongea. Naomba msamaha kwake kabisa, msamehe kama nilikosea. Najua kila mtu duniani anakosa. Naomba tu msamaha, ndio naomba tu msamaha kwake siku ya leo, nisamehe. Hata ile simu wakati umeninyang'anya hiyo simu, nitanunua simu nyingine. Mimi najua kwa sababu hii simu ndio imeleta hii makosa yote, kwa sababu imeninyang'anya hiyo simu. Naomba tu msamaha kwake.
Bwana Peter.
Kare.
Bwana Peter. Kabla hujapatana na Karo ulikuwa na mke mwingine?
Sina mke. Wakati nilikuwa sijaoa Karo, nilikuwa na unajua hali ya tamaa, si wakati hali ya tamaa ndio nikaoa mke mwingine.
Ndugu yangu
Sasa kwa sababu mimi nampenda Karo kwa sababu ya kama ni bwana, unajua kwa sababu ya tamaa, hiyo tamaa ya kupenda wanawake ya Kikuyu, ndio naomba hiyo nitamaliza kabisa mbali ya usherati hiyo.
We Peter.
Ndio naomba unipatanishe na yeye leo, hiyo kwa sababu ndio napatia kukasirika kabisa kwa sababu ya hiyo tamaa ya kupenda wanawake sana. Ndio naomba kwa anisamehe kama ya kupenda wanawake ni wachane kabisa, tukae na yeye bibi na bwana.
Peter, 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 Peter. Peter, Peter. Nimekuuliza swali, kabla Karo ulikuwa na mke mwingine? Ndio ama la?
Kabla Karo nilikaa na mwanamke mwingine kwa sababu ya tamaa. Najua hii tamaa ndio nimesababisha hii.
Ndugu yangu, sitaki maneno mengi ambayo unanipigia kelele kwa masikio yangu. Kabla Karo ulikuwa umeoa ama ulikuwa hujaoa? Ndio ama la?
Kabla ya Karo nilikuwa nimeoa kwa sababu ya tamaa, nilikuwa na mwanamke mwingine.
Basi nyamaza.
Ndio naomba msamaha, huyo mwanamke alirudi kwa bwana wake.
Boss.
Hiyo bibi alirudi kwa bwana wake, ndio naomba Karo msamehe siku ya leo.
Haya. Haya, tutaonana Peter. Nafikiri Karo amekusikiza. Hataki kuzungumza na wewe, lakini amesikia yote ambayo umesema. Kwa hivyo I hope ataweza kurudi. Ako na namba zako za simu.
Niko hata sasa ningempigia simu, nikimpigia simu achukue. Najua kwa wakati ya tamaa, wakati aliniambia utimtumaishia tena nikuja hapa Garissa. Najua mimi nikakuwa kichwa ngumu tena nikakataa kutumia tena. Najua kwa sababu ya tena nimekasirika, ndio naambia anisamee, nitatumia tena kuja hapa Garissa.
Haya, asante sana bwana Peter, na uwe na siku njema.
Haya, sawa.